Kristo. Sasa Baba Askofu atakata utepe wa kibao kinachoonyesha jengo limezinduliwa na kubarikiwa lini na nani. Atakapokuwa anakata, naomba tupige makofi. 1, 2, 3.
Makofi ya kutosha, makofi ya kutosha. Hizo kelele hazitoshi, tuongeze tena kelele za shangwe.
Asante sana, na naomba nimwalike mwenyekiti asome hayo maandishi.
Tumsifu Yesu Kristo. Maandishi yanasema hivi: jengo hili limebarikiwa na kuzinduliwa na Mhashamu Baba Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tarehe 6 mwezi wa 9 2024. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi hayatoshi, tuongeze tena makofi na vigelegele. Asante.
Ndugu zangu waamini, baada ya kupita kubariki, nikaona jinsi kulivyo vizuri, yaani hata hotelini hapafiki namna hiyo, safi tu. Kwa hiyo ndugu zangu waamini, naomba huu uzuri wa jengo na hasa ndani huko, hasa tulikopita huku, hizi sehemu za nini za ubinadamu, tunasema sehemu za ubinadamu, hizi sehemu huduma hizo za kibinadamu. Ninaomba watu tena mtangaze vizuri kabisa hata kanisani humo, watu watumie vitu hivi kwa uangalifu. Kwa uangalifu. Haiwezekani watu mmeingia gharama namna hiyo, halafu baada ya mwezi mmoja au mwaka mmoja vitu vimeshaharibika humo. Sasa watu wawe wastaarabu. Watu wasiingie na mawe huko na magunzi na nini. Hapana. Hapana, hapana. Vitu hivi vitumike kwa ustaarabu, hasa hizo sehemu za huduma za ubinadamu. Vinginevyo vitaharibika, vinginevyo vinaziba, halafu inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo na muhakikishe kwamba maji, kuna maji kila wakati yanayo nani, na watu wa kufanya usafi kila wakati yupo mtu. Hivyo kwamba mtu akipita hasa hii sehemu ninazosema hizi za huduma za kibinadamu, harufu isisikike kabisa. Kuna parokia fulani ilienda, wana public toilets nzuri tu, na katika kutembelea pale paroko akaniambia kwamba zilianza kutumika miaka 3 iliyopita huko nyuma, kabla ile siku ambayo nilienda pale, lakini hakuna harufu hata kidogo hivi, utafikiri zimezinduliwa jana. Na miaka 3 imepita, zimetumika vizuri, hakuna harufu na kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo vitu vya namna inabidi usafi wa hali ya juu. Usafi wa hali ya juu hasa kuhakikisha kwamba maji yapo na kuna mtu ambaye anahudumia, anayefanya usafi kila wakati, na zile vitu vya kuzuia kutu, kutumia kuzuia kutu, kwa sababu baada hivi anaanza kugeuka, haya mashinka yanaanza kugeuka kuwa rangi ya brown na nini. Hapana. Hapana. Kwa hiyo hongereni sana. Basi naamini mtawaambia waamini huko, wakati waamini wako wengi huko, matumizi watumie huduma hizo kwa kistaarabu. Alafu na huko juu basi kwenye ofisi basi muendelee kushikamana kwa ajili ya kununua vifaa vya maofisi huko. Kwa kweli jengo ni zuri. Hongereni tena jamani wanabuza, hongereni. Aha, hapa tuna mpango wa nini huu?
Ni mpango kabambe, master plan na mpango mkakati wa
Hapa mbele yetu tuna mpango kabambe wa miaka 20 ya parokia ya Buza na mpango mkakati wa parokia ya Buza kwa miaka 4. Na kama tulivyotangaza kanisani, huu mpango mkakati marehemu Dr. Grace yeye alisimamia mpango huu mkakati hata umeweza kukamilika. Kumbe nikuombe Baba Askofu ukate utepe Wa vyote vitabu hivi kama sehemu ya uzinduzi na kubariki michakato yote inayoendelea.
Sawa.
Naomba atakapokata tupige makofi. 1, 2, 3. Makofi.
Makofi hayatoshi, tuongeze tena.
1, 2, 3.
Okay. Basi hiki kitabu chenyewe.
Makofi.
Mpango mkakati 2024 mpaka 2028. Hongereni sana na natumaini mikakati ambayo mmeiweka, mmeainisha humu ndani basi mtaifanyia kazi.
Asante sana.
Sisi, ukumbi upo kwenye mkakati huu au bado haujafikiriwa?
Upo baba.
Upo eh?
Upo huu na mwingine kwenye eneo jirani.
Safi kabisa, tumshukuru Mungu.
Na hii ndio master plan au mpango kabambe ambao tayari tulishamkabidhi hata Baba Askofu.
Hii. Okay.
Yeah.
Aha, naona mambo yalivyo mazuri.
Makofi.
Safi kabisa.
Na flash zake ziko hapa, soft na PDF, Word na PDF kwa ajili ya kuupdate kadiri muda unavyokwenda.
Flash, okay. Okay. Safi kabisa. Ndio, ndio. Safi, hongereni sana. Mambo yako vizuri.
Na hii ina cover hata parokia teule.
Aha, okay. Hongereni sana.
Tujipongeze watu wa Buza, makofi na vigelegele.
Hongereni. Buza ya sasa. Buza ya sasa sio ile Buza niliyojua huko nyuma. Imebadilika kabisa. Hongereni kwa hiyo mambo safi kabisa. Asanteni sana. Ndio.
Summary za hii fedha iliyotumika na
Samaria ndio, asante ya maelezo. Sawa sawa. Kama nilivyosema inabidi niwahi kule kwenye mkutano, vinginevyo ningekaa hapa nisikilize risala yenu, lakini nitaenda kujisomea na baada ya muda fulani nitakuja kupita huku. Si tumezindua na jengo linaanza kutumika. Hizi huduma za huku chini paroko zinaanza kutumika kuanzia kesho au? Ha? Sasa siku moja nitafanya ziara kushtukiza nije niangalie mambo yakoje huku. Natumaini nitakuta mambo ni mazuri. Hongereni tena jamani, na Mungu azidi kuwabariki. Na mparoko ananiambia kwamba sasa naweza nikatangaza kwamba kuanzia sasa hizi huduma za ubinadamu, hizi public toilets sasa zinaweza kuanza kutumika na maji yapo, nime nani kabisa naona maji yapo. Kwa hiyo huduma zitaanza kutumika huko, hakuna haja kwenda si wapi huko kutaabika. Huduma nzuri ziko hapo na unamsifu Mungu. Unamsifu Mungu.
Makofi tafadhali.
Asanteni sana. Basi nimalizie kwa paroko kulikuwa na ndio nitoe baraka, tumalizie kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, tuomba katika shida zetu, usitoke kila tuliapo mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ukarimu uliopatia watu wako wa parokia hii wakaweza kujenga jengo hili, na leo hii tumelizindua kwa baraka yako. Tunaomba uwe pamoja nao, walitumie jengo hili vizuri kwa ajili ya manufaa yao ya kiroho na ya kimwili. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tutapata picha za ukumbusho. Kwanza Baba Askofu na mapadre, baadaye kamati tendaji, baadaye kamati tendaji pamoja na mainjinia.